Wa Global TV, niko na baba mzazi wa marehemu Ali Mtoni maarufu ALLY Sonso. Mzee Mtoni mwenyewe yuko hapa. Baba, pole kwanza kwa kuondokewa na kijana. Pole kwanza kwa kuondokewa na kijana.
Sana sana sana, nashukuru sana.
Baba, ilikuwaje kwanza? Kitu gani ambacho kilimkuta kijana wetu? Tumezungumza na kaka, tumezungumza na ndugu zake, majirani, marafiki.
Mimi ninavyojua au ninavyokumbuka ni kwamba Ali alianza kama kidonda kwenye mguu, na kidonda ki maajabu pia, inaonekana kama maajabu fulani. Kwa tunaongea naye maajabu fulani, ikatokea kama ameungua moto mguu mzima ule. Halafu kwa sababu ilianza kama kipele kipele anakuna hivi, alafu baadaye wakaniambia, wananipa tu habari, mguu umekuwa kama umeungua moto. Kwa nini? Basi hiyo ndio ikawa ugonjwa, ndio huo ugonjwa ukaenda hivyo, akawa anajitibia anavyoweza kujitibu. Muda mwingi alikuwa anakaa kwake, kwa hiyo anajitibia mpaka mwisho. Leo jana hivi saa 5 hivi alikuwa na dada yake, alikuwa na dada zake wawili, wakaja wakanipigia simu kwa simu, wakanipigia simu kwamba hali ya mgonjwa sio nzuri. Basi nikaambia kama hali ya mgonjwa sio nzuri, mpeleke Muhimbili sasa hivi, kwa sababu ile chucho ni kidonda, tiba yake ni hospitali tu. Tukakubaliana hivyo, wakawa wanaenda wakaenda Muhimbili. Kufika Muhimbili, kwa maelezo niliyopata sasa ni kwamba amepokelewa Magomeni pale, kama amepokelewa pale Muhimbili, na wala hata kwenye gari hakuteremka. Mauti ulimkuta kwenye gari humo.
Kwenye gari. Kwenye gari.
Kwenye gari, alikuwa kwenye gari baada ya teremka. Basi sasa hakuna njia nyingine kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kweli patakuwa na maneno mengi sana, sababu wale ni wachezaji, nasikia tutakuwa na maneno mengi sana, lakini ukweli unabaki kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu alishaamua mauti yake, ataupata mauti vipi, nini sababu za kifo chake. Itakuwa kama hivyo mguu kwanza, itakuwa sababu awe mchezaji wa mpira, alafu labda pengine ndio hayo akaja yamkute. Kufika siku yote msiba hauna lawama kwa mtu yoyote. Ndio maana tukasema kwenye Waislamu wanasema kuwepo duniani ni suna, kufa ni faradhi. Kwa ni lazima utakufa yoyote yule. Kwa hiyo wewe mwana baba mtu au mama mtu au nani, ukisikia msiba hivi unasema alhamdulillah. Sababu Mwenyezi Mungu, haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Itaeleza maneno mengi sana hapa na pale, huku hiki kile, lakini ukweli ni kwamba hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba ataishi duniani kwa muda, kwa siku ngapi. Unanielewa dada? Waislamu wanasema hata pumzi ile kuivuta uliopangiwa katika maisha yako ikipungua tu ndio siku ya safari yako. Pumzi si unavuta wewe, unaweza kujikadiria hewa unavuta kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu anajua hewa yako utakayovuta kwa miaka mingapi utakaa. Ikifika zile siku ambazo utaishi duniani na hewa haipo ya kuvuta. Kwa hiyo Kiislamu unatakiwa uamini hivi kwamba kila jambo ni la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameamua, na ameamua kwa sababu gani? Kwa hiyo watu wanalia, wanapiga mayowe. Mimi nimepata uchungu sana, sababu ni mtoto ambaye alikuwa ananisikiza sana. Nikiwa na shida nikimwambia anasikiza Ali. Na alikuwa na tabia pia Ali, ana siku zake, anaanza kuita watoto wadogo kama hawa, anawaita, anawapa pipi nini. Alikuwa na tabia hiyo sana. Na hasa anapokuwa na shukrani, kwa mfano anakuwa na mambo ya mechi nini nini, anaweza kuamua tu. Kama kesho kutwa anacheza mechi ngumu na atacheza, anatoa kama sadaka. Watoto wadogo wananunulia pipi wanakula. Basi yani ndio anakula kwenye mambo yake. Hiyo tabia alikuwa nayo. Sio ni kijana mmoja kwa kweli.
Mkarimu, mchangamfu. Mchangamfu, mkarimu.
Mchangamfu, mpenzi wa kila mtu kwa kweli. Ndivyo ninavyomuelewa Ali. Lakini kama wazazi kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu ndio kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Sababu hatujui, unajua Muislamu kila hatua unayofanya, kila jambo unalofanya, kila kauli unayotoa inaandikwa.
Mwenyezi Mungu anazo. Sasa unalalamika nini? Mimi leo nikilalamika, kwa nini ALLY amekufa? Na hivi tunavyozungumza hapa, naomba naandikwa kwa Mwenyezi Mungu, naandikwa. Na tutaulizwa zote mimi na wewe. Tutaulizwa, iko siku tutaulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unazungumza hivi hivi. Watu wote wanazungumza wataulizwa. Unaelewa? Kwa hiyo ni jambo la kwa hiyo katika hali hiyo ni lazima uwe makini sana. Na ukiona watu wanalia kwenye msiba, kwa mfano watu wanakuja wanapiga mayowe. Yeye pale alipo kwa kaburini pale, kabla hajaingia kaburini, Mwenyezi Mungu anamwambia huyu analia kwa sababu gani? Anaona mimi nimekosea. Unaelewa dada? Kwa hiyo kifo ni faradhi, kila mtu atakufa. Ikimkuta mtu jua siku zimefika, basi msamehe, shukuru, msamehe, muombe Mwenyezi Mungu amsamehe, basi ndio ibakia tu kwetu.
Sawa baba, taratibu za mazishi zikoje?
Mazishi yatakuwa hapa hapa nyumbani, atazikwa kwenye makaburi ya Dugumbi saa 10 jioni. Tumerekebisha saa 10 kwa sababu kuna watu wako Arusha wameomba wahudhurie mazishi. Kwa hiyo babake mkubwa yuko Arusha, anategemea afike kama atakuwepo. Kwa hiyo ndio maana tutafanya saa 10. Kwa hiyo itakuwa saa 10 mazishi.
Sawa baba, poleni sana.
Asante sana, nashukuru. Tunashukuru sana. Na habari zimefika mapema, karibu kila mtu anajua sasa. Maana nimepigiwa sana simu. Hali vipi, imekuwaje? Ndio hivyo. Wewe umeambiwa tukisikia wenyewe. Kwa hiyo vyombo vya habari vinafanya kazi nzuri sana. Nashukuru sana vyombo vya habari vimefanya kazi nzuri sana kwa kipindi kifupi. Na nadhani hata wakati wanamhamisha hamisha hospitalini waandishi wa habari walikuwepo. Kwa hiyo wanajua kila kitu walio wengi. Nakushukuru sana mama Samia.
Shukuru baba.
Mwenyezi Mungu ajalie hali. Haya, nashukuru sana.
Asante baba.
Asante, asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Mzee Mtoni, baba mzazi wa marehemu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.